Good morning Kenyans wherever you are. Na wasalimu, natumai leo Jumapili mumeamka salama. Ni saa 12 na 35. Mimi ni kuwatakia kila laheri na kuwaambia tafadhalini tuweke Mungu mbele, twende tumwabudu Mwenyezi Mungu. Najua kuna wale wamekuwa sherehe jana, kuna wale walikavivika zoza jana, walichonga. Tuweke Mungu mbele. Mungu ametupatia uhai. Kuna watu wengi usiku wamekufa. Shida ziko kila mahali, lakini tafadhalini ndugu zangu wa Kristo, juzi tuliongea na Waislamu, tuwe watu wa kumcha Mungu, watu wa kumwabudu Mungu. So naomba tafadhali uende kanisani. Hebu tujiulize ama ujiulize wewe, ulienda kanisani lini mwisho? Tafadhalini tuende kanisani. Kama usiku nimepata message nyingine hapa mbaya kidogo kutoka kwa mzee fulani ambaye saa 9 nitawekea tu, ambaye saa 9 usiku nimeona hii message na nimesikia vibaya sana. Huyu ni mzee ako kwa kitanda ya hospitali. Huyu ni
Assalamu alaikum, Mheshimiwa Sonko. Bwana, nimeshafanya operation tayari, nashukuru alhamdulillah, lakini najua hawa kama wanavyotaka wao kwamba lazima nilipe ile pesa 30,000 ndio niweze kutoka hapa, na 50,000 nilifanya kwa NHF imenisaidia, ilikuwa ni 80,000. Sasa hii 30,000 ndio sijalipa, ndio niko hapa hospitalini na ninaambiwa mimi nilipe hiyo ndio niweze kutoka hapa. Naomba unisaidie tafadhali, nisaidie kwa sababu sasa sina njia yoyote ya kufanya na sina mtu na sina uwezo, sina jambo lolote la kunisaidia mimi. Sasa nategemea tu kama wewe uweze kunisaidia, nakuomba na jaza itakuwa kwa Mwenyezi Mungu, atakuzidishia kwa kila jambo. Nakuomba uweze kunisaidia. Mimi bado niko hapa hospitali.
Sawa. Anyway, sawa sawa. Sasa mnaona huyu sasa ako kitandani hospitali na okay, nitamsaidia, hakuna shida, atatoka leo leo. But kitu ningependa kuwaambia, wengi wako hospitali, wengi wamefariki usiku, lakini sisi Mungu ametupatia uhai, Mungu ametupatia uwezo, Mungu ametupatia nguvu. Kwa hivyo tu vile leo na Waislamu, hata mimi naomba tu tena tuombe Mungu atuongezee, atupatie baraka, atufungulie njia. Challenges ziko kila mahali, maandamano, dunia ina shida nyingi sana. Kwa hivyo mimi nawaomba tafadhalini, twende kanisa tukamwabudu Mungu, tumweke Mungu mbele. Najua kila mtu, wengi wenu walikuwa sherehe jana usiku, but dakika kidogo tu, 1 hour, kwanza Catholic ni 1 hour. Tusikize neno la Mungu na tuombe. Tuko na challenges mingi sana, tuombe Mungu atusaidie. Asanteni sana, kuwe na Jumapili njema na nawapenda nyote. Asanteni.